Yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, matumaini yangu basi uko makini kabisa ukisubiria kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na utakuwa nami basi Zainab Isa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia kipindi hiki basi mpenzi mtazamaji utajifunza mapishi ya aina mbalimbali. Leo tuko na pishi zuri ambalo wengi wenu waliliomba tuonyeshe jinsi gani ya kuandaa. Kwa hiyo nikusihi tuwe sote kwa muda wote wa nusu saa ujionee mwenyewe kitu gani ambacho leo tumekuandalia kutoka hapa Mahanjumati.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi kwenye Mahanjumati tunatayarisha keki ambayo keki hii basi ni Black Forest. Natumaini yule ambaye aliomba ama wengi wenu ambao waliomba pishi hili atakuwa amefurahia, lakini pia uko tayari na peni na karatasi kuandika mahitaji yale ambayo yatahitajika kukamilisha pishi hili la Black Forest Cake. Black Forest Cake ni chocolate cake ambayo tutaipamba kwa kuweka whipping cream na chocolate shaving. Na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na unga wa ngano ambao tutatumia unga wa ngano wa Azam PPF, kisha tutatumia kokoa, sukari, baking soda pamoja na baking powder, mayai, vanilla na maziwa pamoja na maji ya moto. Vipimo vyake basi ni kama ifuatavyo. Unga utatumia kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Nikisema robo tatu ina maana hichi kikombe cha robo tutakiweka vitatu, yani tatu ya nne. Na kokoa pia tutatumia tatu ya nne, yani robo tatu. Sukari tutaweka kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Baking soda tutaweka kijiko kimoja cha chai na baking powder tutaweka vijiko viwili vya chai. Mayai tutaweka mawili, kisha tutaweka na vanilla vijiko viwili vya chakula pamoja na maziwa na maji ya moto ambayo tutaweka mwishoni kabisa. Pia una option ya kuweka either siagi au mafuta ya kupikia ya kawaida na unaweza kuweka kiasi cha nusu kikombe. Kama utapendelea kutumia siagi basi utaiyeyusha na kisha utaipima kwenye kikombe cha nusu, ama kama ni vegetable oil basi utatumia pia nusu kikombe. Jinsi ya kuchanganya basi ni kwamba utaanza kuchanganya vitu vikavu vyote kwanza, baada hapo ndio utaanza kuweka vitu vya maji maji ikiwemo ni mayai, vanilla, maziwa pamoja na mafuta. Tutaanza kuchanganya sasa vitu vikavu vyote kwa pamoja. Tutaweka kwanza unga kama nilivyokuambia mwanzoni kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Na kisha unapopima inakuwa level. Tutaendelea kuweka kokoa na hii ni sawa sana tumepima robo tatu. Sukari kama nilivyokuambia ni kikombe kimoja nayo na robo tatu. Tutaweka baking soda kijiko kimoja cha chai. Na baking powder tutaweka vijiko viwili vya chai. Kisha unaweka level. Kisha sasa tutaanza kuchanganya kwa pamoja vyote. Na keki hii sio lazima utumie mashine, hata kama mtu hana mashine unaweza ukachanganya tu na mkono, haihitaji mashine.
Kisha umechanganya vizuri, basi hii kokoa imechanganyika vizuri na unga. Kama unavyoona ishachanganyika. Kwa sasa tutaanza kuweka vitu vya maji. Tutaweka mayai mawili, vanilla tutaweka vijiko viwili vya chakula, tutaweka vegetable oil nusu kikombe, kisha tutamimina maziwa kikombe kimoja, na hakikisha basi maziwa yawe whole milk. Tutaweka 1 cup. Kisha tutachanganya kwanza mchanganyiko huu kabla ya kuweka maji ya moto, itakuwa ni mwisho kabisa. Na hii kama nilivyokuambia ni chocolate cake, na chocolate cake hii basi itakuwa ni moist cake. Na jinsi itakavyo, kitu gani ambacho kitafanya hii keki yako basi iwe moist ni yale maji ya moto, kwa sababu tumetia sukari bila kuchanganya na siagi au mafuta. Kwa hiyo tukiweka maji ya moto yatayeyusha ile sukari na kufanya keki yako iwe kama inanata. Kama unavyoona imeshachanganyika vizuri. Kwa hiyo tutaweka maji ya moto. Maji ya moto hakikisha ni ya moto kabisa, yamechemka vizuri. Tutaweka nao kikombe kimoja. Kisha tutaendelea kuchanganya mpaka itapokuwa smooth kabisa. Kama unavyoona tayari imeshakuwa smooth kabisa na ni nyepesi sana. Kama nilivyokuambia, basi keki itakuwa ni moist. Kwa inatakiwa iwe na uzito wa namna hii. Kisha hii keki tutaipika katika tray mbili, kwa sababu ikishaiva tutaisandwich pamoja. Tutamimina katika tray mbili ambazo zote zina same shape na same size, na baada ya kuiva basi tunasema tunazi sandwich pamoja, tutaziweka kwa layer. Kwa tutaweka keki ya kwanza chini, katikati tutaweka whipping cream, juu yake tutamalizia na kuweka keki nyingine. Na hii keki kwa sababu iko very smooth, haitakiwi yote uimimine, yani mchanganyiko wote huu umimine kwenye tray moja, haitaiva vizuri. Na ndio maana tunaweka katika tray mbili tofauti kubwa ili kila moja ive kwa nafasi yake. Kwa tutazimimina sasa kwenye tray. Tutamimina nusu na nyingine nusu tutamalizia kwenye tray nyingine. Na baada hapo sasa tutazipika katika oven kwa moto wa 180 centigrade kwa muda wa dakika 25. Hakikisha basi moto wako ni 180 na utaziacha kwa dakika 25 tu. Na kama unavyoona tumeweka ndani karatasi, yani baking paper, kwa ajili hii keki ni iko very smooth. Kwa hiyo ukimimina yenyewe moja kwa moja inaweza kuchuruzikia humu pembeni ikatoka. Kwa hiyo maana tunaweka baking paper ili izuie isichuruzike, lakini pia wakati wa kuiva, kwa sababu keki yenyewe itakuwa ni laini sana, ikishaiva basi iwe rahisi pia kuitoa katika hii tin. Japokuwa tumetumia hii spring form tin, lakini hata kama utatumia za kawaida pia ni vizuri ukaweka hii baking paper ili keki yako iwe rahisi kutoka ndani ya oven. Kwa hiyo sasa tutazitia katika oven kwa moto wa 180 centigrade kwa muda wa dakika 25.
Okay, na kwa sasa basi tupate break fupi. Tukirejea keki zetu zitakuwa zimeiva tayari kwenye oven na nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kudecorate. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na sasa tutaanza kupamba keki zetu, lakini kama nilivyoongea hapo mwanzoni ni kwamba zikishaiva natakiwa uziache kwanza zipoe kwa at least 1 hour ama 2 hours kabla ya kuanza kuzipamba, kwa sababu hazitakiwi ziwe za moto. Zikiwa za moto zitayeyusha hii whipping cream. Kwa hiyo natakiwa uziache kwanza pembeni for at least 2 hours. Kisha baada hapo basi ndio unaweza kuzipamba. Kama unavyoona, tunatoa hii baking paper. Kisha keki inatakiwa uweke juu ya cake board kama hii unavyoiona. Hii ni cake board na hii ni turntable ambayo itakusaidia kupamba keki yako kirahisi. Kwa hiyo tutaweka keki yetu hapo. Tutatayarisha na hii ya pili kabisa. Hakikisha unakuwa mwangalifu saa kutoa, kwa sababu hii keki ni laini sana, isije ikapasuka. Okay. Baada ya kuwa umeshatayarisha keki zako zote, sasa tutaanza kutengeneza whipping cream. Kisha umeichanganya vizuri, umeitingisha. Tutaweka vikombe viwili vya whipping cream. Kisha tutaweka icing sugar. Icing sugar tutaweka nusu, kwa hiyo ina maana utaweka robo robo mara mbili. Kwa kila kikombe kimoja cha whipping cream, icing sugar basi inatakiwa iwe robo kikombe. Na kwa sababu tumeweka vikombe viwili vya whipping cream, kwa hiyo vikombe vya icing sugar tutaweka navyo viwili, lakini ni robo. Tutaweka vanilla vijiko viwili vya chakula. Kisha baada hapo sasa tutaanza kuiwhip.
Hizi cherries tutazikata katikati, kisha tutawekea kwa ndani. Na unaweza kutumia kupambia kwa cherries ama strawberries, zote mbili zinapendeza tu vizuri. Baada hapo sasa tutachukua hii keki nyingine tutaweka kwa juu yake, na kisha imekaa vizuri katikati. Kisha tutaanza sasa kuikava keki yote. Utawekea whipping cream nyingine kwa juu, utaismooth vizuri juu na pembeni. Baada ya kuismooth vizuri, tutafuta hii bodi yetu pembeni. Na this is the only time unaweza kusafisha bodi yako, kwa sababu ukishaongezea decoration nyingine tena hutaweza kufuta hii board. Baada ya hapo sasa tutachukua hii chocolate. Hizi ni chocolate tumezikwangua na kupata muundo huu, lakini ukitaka kuwa kubwa zaidi basi unaweza kukwangua sehemu ambayo ni pana zaidi, ama ukakwangua sehemu hii na kupata size hiyo ambayo hii tunaita chocolate shaving. Ni dark chocolate ama cooked chocolate ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kupambia keki yako. Na jinsi ya kufanya basi ni kama watakiwa uzishike hizi chocolate kwenye mkono namna hii, kisha tutaanza kutumia kubandikia kwenye keki sasa.
Baada ya kupakaza vizuri, tutatumia kisu kuishape vizuri kwa chini, na hii chocolate iliyobaki basi tutatakiwa tuitoe. Kisha tutaweka boda pembeni, na baada hapo tutanyunyuzia tena chocolate kwa juu, kisha tutaweka tena na cherries kwa ajili ya kupendezesha zaidi keki yetu. Na sasa tutaanza kuweka boda. Kwa tutaweka hii whipping cream ndani ya piping bag, na mbele kama unavyoona tumeweka hii nozzle ya star, kwa hiyo ndio tutatumia kutengenezea boda. Tutanyunyuzia tena chocolate kidogo kwa juu. Kisha juu yake sasa hapa ndo tutaweka haya matunda ya cherries. Na mpaka hapa basi keki yetu ya Black Forest itakuwa imeshakamilika. Kama ulivyoona basi tumetumia unga wa ngano wa Azam PPF kutayarishia keki hii, lakini pia tuliichanganya na mahitaji mengine mbalimbali. Na kama basi ulichelewa kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo, tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online na utakutana na recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza kuwasiliana nasi kama utakuwa na swali lolote ama maoni ama kitu gani labda haujakielewa, ingredient yote ambayo tulitumia leo ambayo hujaielewa, unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu au kutuma ujumbe mfupi, ama pia unaweza kutembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Zainab Issa_Mahanjumati. Na mpaka hapa basi hatuna la ziada, ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami kwa muda wote huo nusu saa, Zainab Issa, kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye.